Sasa yako mambo mawili makubwa kabisa ambayo katika hayo, hiyo ndiyo njia ya kutafuta ufalme wa Mungu. Njia ya kwanza kabisa ya kutafuta ufalme wa Mungu ni kwa kuwatafuta wale waliopotea. Biblia inaposema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, inamaanisha tutafute kwanza wale waliopotea. Tukifanikiwa kuwatafuta waliopotea, tutavipata tulivyovipoteza, ambavyo tunavitafuta bila maarifa. Luka 19 mstari wa 10, nataka tusome wote, soma wote nyuma yangu. Sema, kwa maana mwana wa Adamu. Nataka useme kwa sauti kabisa. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Unaona eh? Yesu Kristo mwenyewe kilichomleta duniani ni kutafuta, kuwinda wale waliopotea, kama vile mwindaji anavyowinda swala. Tafuteni kwanza ufalme wake, maanake tafuteni kwanza wale waliopotea, halafu hayo mengine mtazidishiwa. Na kama hausikii shauku ya kuwatafuta waliopotea, hiyo ni dalili muhimu sana kwamba hata wewe mwenyewe umepotea. Na aliwahi kusema Bonnke, kanisa ambalo haliwatafuti waliopotea, hilo kanisa nalo limepotea. Kwa hiyo tunaposema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, jambo la kwanza, njia ya kwanza ya kutafuta ufalme wa Mungu ni kwa kuwatafuta waliopotea. Hebu angalia kwa mfano ndugu zako uliozaliwa nao, ni wangapi mpaka leo bado wako kwenye ulevi? Ni wangapi wanahudhuria kwa waganga wa kienyeji? Ni wangapi wanaishi maisha ya kikahaba? Ni wangapi wanateswa na mizimu ya kweli? Hawamjui Mungu kabisa. Na lazima ufahamu kwamba watu wengi wamepotea na wamepotelea katika maeneo mawili. Watu wengi wamepotea na maeneo haya mawili ndiko walikopotelea. Eneo la kwanza, watu wengi wamepotelea dhambini. Eneo la kwanza, watu wengi wamepotelea dhambini. Dhambi ni shimo linalomeza watu usiku na mchana, na dhambi ina nguvu kwenye maisha ya watu. Na sasa hivi dhambi imetengenezewa mazingira ili ionekane ni nzuri. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo watu wanapotelea, watu wengi wamepotelea dhambi. Eneo la pili, na hili ndio baya zaidi, watu wengi wamepotelea kwenye dini. Dini ni shimo linalomeza wengi kwenda kuzimu. Na bahati mbaya zaidi, kwa sababu shetani amewafunga watu ufahamu, wanajiona wako sawa katika dini zao pamoja na mazambi yao. Kwa hiyo mtu anapopotelea dhambini, dini inammeza na kumhifadhi na dhambi zake. Kwa hiyo unakuta watu wengi wamefia, wamefungiwa kwenye dini. Angalia andiko hili hapa linaonyesha kabisa kwamba dini ni kitu hatari ambacho kinapoteza watu wengi. Katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 14. Nasoma kuanzia mstari wa 13. Maana Mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliuzi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Unaona Paulo anachoeleza hizi? Anasema mnafahamu habari zangu katika dini yangu ya zamani ya Kiyahudi, jinsi ambavyo pamoja na kuwa nilikuwa na dini, lakini nilikuwa naliudhi kanisa, nilikuwa nalitesa kanisa, nilikuwa naliumiza kanisa, lakini bado niliendelea kushikilia mapokeo na maagizo ya wazee wangu wa dini. Na hii ndio sababu unaona watu wengi wamekaa kwenye dini zao, lakini ukifuatilia maisha yao utamkuta ni mlevi yuko kwenye dini, ni mzinzi yuko kwenye dini, ni mchawi yuko kwenye dini, ni muuaji yuko kwenye dini, ni jambazi yuko kwenye dini, ni mvuta bangi yuko kwenye dini, ni mlevi wa kutupa, lakini bado ameshikilia dini. Hii ina maana dini ni chombo kinachopoteza wengi. Dini ni shimo ambalo watu wengi wamepotelea huko. Sasa tunaposema tafuteni kwanza ufalme wake, maana yake tutoke twende tukawatafute waliopotea, waliopotelea kwenye dhambi na waliopotelea kwenye dini. Piga kelele, sema amen, haleluya. Ushahidi ni huu hapa wa Mtume Paulo. Kabla hajaokoka anashuhudia, anasema, ndugu zangu, mnafahamu kwa habari ya mwenendo wangu katika dini yangu ya Kiyahudi. Yaani dini haimkatazi mtu kuacha dhambi. Paulo alikuwa ni muuaji, lakini dini bado ilimkumbatia. Paulo alikuwa ni mtu mwenye fitina aliyelitesa na kuliuzi kanisa, lakini dini yake bado ilimkumbatia, ilimtambua, ilimpa heshima zote kama muumini wa dini. Na ndio maana leo utawakuta watu wengi wamo kwenye dini ni walevi, ni wachawi, ni wazinzi, ni wauaji, ni majambazi, wako kwenye dini. Na dini zao zimewakumbatia maadamu tu wanatoa sadaka. Kwa hiyo tunaposema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, manake ni lazima kanisa lisimame, liondoke, likawatafute watu waliopotelea dhambini, likawatafute watu waliopotelea kwenye dini. Usiposema amen, una roho ya dini. Piga kelele, sema amen, haleluya. Sasa ili ufalme wa Mungu uweze kutawala duniani, ni lazima kanisa liamke, likahubiri Injili, likawatafute waliopotea, waliopotea kwenye dini zao, waliopotea kwenye dhambi. Kwa hiyo lazima tuamke, tukawatafute waliopotea, waliopotelea dhambini, tukawatafute waliopotea.